Na nimeshitushwa na utamu peremende ulonao, mapenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana mama, na leo nikifa nibaki jirudia, ni take over, ni take over your mind, unanipress, unanipa no stress, kukuvesha la sokes, tuombe Mungu a bless, baby you my princess, yeah. Nikoshe smile on your face, na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima. Omukwano gwo
Eh bana.
na enjoy see penzi lako niko hoi omukwano gwo
Eh bwana.
na enjoy see penzi lako niko hoi omukwano gwo mukwano gwo mukwano gwo mukwano.
Na enjoy sana. Imetosha baba, baba imetosha. That's too much bwana. Unaimba sana mpaka unaboa bwana. Tommy, inakuwaje?
Shwari kama kawa, niko fresh kabisa.
Uko fresh eh? Bana, huyu ni mshikaji ambaye pia yuko chini ya lebo ya KingsMusic, au sio? Namzungumzia Tommy Flavour. Umesikia ladha ambayo pia inatoka hapa. By the way, pia na ngoma yake mpya inaitwa Mukwano, ni moja kati ya ngoma kali sana. Yaani first time mimi ile ngoma nilitumiwa link kwenye WhatsApp, nilivyoangalia tu nikasema da bana, this next level.
Yeah, asante sana, nashukuru sana bro.
Hongera, ngoma kali, na nimeangalia pia comment zimekuwa ni nzuri sana.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru sana kwa mashabiki wa KingsMusic, mashabiki wa King Kiba, mashabiki wa Tommy Flavour. Big up. Thank you so much.
Okay.
I love you.
So anyway, tuzungumzie kuhusiana na project before tujaenda sana huko. Nimependa jina la Umukwano, lakini pia najua kuna fan base ambayo pia haijui Umukwano ina maana gani. Unajua nilivyoiona nikasema da, mzee wetu labda alisoma Uganda au kuna mabrother Uganda.
Omukwano maana yake ni penzi lako, your love. Na nilitengeneza, unajua hii nyimbo nilitengeneza beat mara kwanza, nilitengeneza wimbo kabisa. So nilikuwa na hiyo idea ya melody. Kwa hiyo nikamuuliza rafiki yangu, kuna rafiki yangu msanii kutoka Uganda anaitwa Vinka, msanii wa kike ni mkubwa sana Uganda. So nikamuuliza kwamba penzi lako maana yake ni nini, akanisaidia kunieleza kwamba penzi lako maana yake your love, omukwano. Kwa hiyo nikasema omukwano gwo, omukwano gwo, nikaona ni neno zuri, nikaona ni neno tofauti, alafu nikafikiria Bongo Flava ambayo ilifanyika miaka 6-7 nyuma, kina Bishoke walikuwa wanafanya, walikuwa wanachanganya lugha za Kiganda. Kwa hiyo nikaona ni kitu kizuri pia kukifanya kwa sasa hivi, kwa sababu watu wengi hawafanyi hicho kitu. Kwa hiyo nikaona, nikafikiria upande wa pili, nikasema wacha nifanye kwa sababu watu wamemisi vitu kama hivi. Kwa hiyo kinaweza ikawa burudani kubwa sana kwa upande wao. Yeah.
Anyway, by the way, you are very smart. Naangalia sana Insta yako, unapendeza, una muonekano wa kisanii. Hongera pia kwenye hilo.
Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana.
Unafanya photoshoot kwa mara kwa mara, sio?
Yeah.
Okay. Unahisi ni credit pia ya msanii?
Yeah, ni credit pia kwa sababu msanii, unajua sasa hivi muziki umebadilika, sio kama zamani, unajua. Sasa kwa miaka sasa hivi inabidi uwe una include a lot of things, like unabidi uwe una muonekano, inabidi uwe unajua una uwezo, una fikra tofauti katika muziki, yani unafanya creativity, unajua, alafu vile vile unabidi ujue kujiongeza, unajua. Kwa hiyo sio kama mziki wa zamani. Zamani watu walikuwa na hata mtu ambaye ana mapungufu anaweza kumkubali, lakini this time imekuwa different kwa sababu music is business na tunaenda na ulimwengu unavyotaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaenda na hiyo platform. Yeah, so naweza kusema hivyo.
Okay. So, anyway, comment nyingine za mashabiki wanadai kwamba kufanya photoshoot kwa msanii sometimes inaweza kumshusha credit kwa sababu asilimia kubwa wasanii wengi wanafanya photoshoot huwa wanatengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba wao wana maisha fulani mazuri, lakini pia behind wengi waga wana fake, yani sio maisha ambayo pia wanaishi kwenye photoshoot.
Yeah, naweza nikasema hiyo kitu ni watu wengi wanayo, lakini Inabidi ujue katika career yako na katika brand yako unafanya kitu ili iweje. Usifanye kitu kwa sababu mtu anafanya. Fanya kitu kwa faida yako, kwamba unafanya ili kufikisha katika step fulani. So kama msanii unafanya hiyo step na unafanya ubunifu katika vitu unavyofanya, unaweza ukajifunza kutoka kwa watu wengine ambao walikutangulia katika mawazo. Labda unaweza ukaona labda mtu kama bro, labda ALIKIBA amefanya kitu fulani, ukasema na mimi ngoja nifanye hivi, lakini nifanye tofauti. Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu unajifunza kutoka kwa mtu, unafanya kitu tofauti. Lakini sio kufanya vile vile kama alichofanya, kwa sababu unakuwa hujifunzi kitu, unakuwa kama unagezea, una share idea za mtu mwingine. Yeah, so naweza kusema hivyo.
Okay, behind ni kwamba Tommy, mimi nakujua kitambo ujue. Kitu gani kilikufelisha hapa katikati usiende viral na this time around?
Nafikiri ni management. Unajua msanii bila management is nothing, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Lazima uwe na watu ambao wanakusupport, watu ambao wanakuongoza, kwa sababu ni binadamu, huwezi ukafanya kila kitu perfect. Lakini tunaona wenzetu wasanii wa nje wanafanya kila kitu perfect kwa sababu kuna watu wako behind, wanawasikiliza, wanawacontrol. Umeona? Kwa hiyo nashukuru management yangu sasa hivi kila sekta iko vizuri. Kwa hiyo wanajitahidi kupush, na ndio maana sasa hivi niko katika level hii. Kwa hiyo nawashukuru sana, namshukuru sana Aidan AC, manager yangu AC anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru na Team Kiba wote, Team KingsMusic, Team Tommy Flavour wanafanya kazi kubwa sana. So nashukuru sana kwa support yao.
Okay. By the way, Omukwano imetoka this time around, lakini pia story behind ni kwamba ni ngoma ambayo ilirekodiwa long time, au sio? Foleni ya kukaa hapa muda mrefu, yani Tommy hajaachia ngoma, ilikuwa inakukata?
No, cause nilikuwa najua, unajua mimi watu ambao wanafanya nao kazi na waamini. So nilikuwa naamini katika management yangu ilivyokuwa inaniambia subiri, kuna wakati sahihi wa kutoa kazi. Na sababu reason behind walikuwa wananieleza. Kwa hiyo nilikuwa naelewa. Lakini kwa watu wengine ambao nje walikuwa hawawezi kuelewa kwa nini Tommy Flavour alikuwa kimya. Lakini mimi nilikuwa naelewa, ndio maana nilikuwa niko flexible na nilikuwa niko comfortable. Na nilikuwa najua kitakuja wakati huu utafikia na watu wataelewa na watapenda kitu ambacho nilichonacho, kwa sababu nilikuwa najua katika market ni kitu tofauti na ni kitu ambacho kinauzika, watu watapenda. So yeah.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako ya kwanza umemshirikisha CEO wa KingsMusic ALIKIBA. Huoni kumshirikisha ALIKIBA kwenye project yako ya kwanza is like watu wanaweza wakahisi kwamba umebebwa kwa sababu ni project ya kwanza na itaenda mjini sana? By the way, pia ngoma ina views wengi sana YouTube.
Sidhani kama hivyo, kwa sababu nimeangalia comments nyingi Instagram, wameeleza ni kitu gani wanapenda na nini. Kwa hiyo wameeleza katika mapenzi yao. Kama kungekuwa na comments nyingi, nafikiri mashabiki wao hawaongopi. Wangesema kama Tommy hujafanya vizuri, lakini Ali amefanya vizuri, ndio maana wimbo tunaona mzuri. Lakini kama wanaleta sifa nzuri na ukiangalia comment ya kwanza mpaka ya mwisho wanasema vizuri, so hiyo inakuonyesha picture jinsi gani kazi inafanya vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki kwa sababu wameelewa mchango wangu na wameelewa mziki wangu na kipaji changu. Nawashukuru sana na naomba support yao zaidi. So ni hivyo. Na kwa upande wa kazi nafikiri wote tume perform vizuri. Ali amecheza vizuri na mimi nimecheza vizuri. So combination yetu imebase vizuri. So I'm great.
Mzee, mbona unakimbia? No, unataka kunikimbiza kimbiza niende mbele zaidi. Sasa kumekuwa na comments tofauti tofauti pia kuhusiana na ngoma yako Umukwano. Watu wanadai like brother amekuficha sana. Yaani umepwaya.
No. I'm not sure about that because kwa sababu mi naamini kila mtu ana taste tofauti. Ni kwa sababu labda nina new taste. Lakini nafikiri people get used to it kwa sababu it's a new vibe. Lakini kwa sababu hata wimbo wote, idea yote ilikuwa ni kichwani kwangu, nilitoa idea. So na hata kama Ali afanye vizuri, lakini somehow I'm grateful. Na nafurahi kwa sababu ni kazi yangu, nimemshirikisha bro. So I'm grateful. Kwa hiyo hata kama mtu akimsifia Ali amefanya vizuri, I'm grateful kwa sababu it's my song, nimemshirikisha bro. So I'm grateful. Yeah, I'm grateful. Hata kama Ali amefanya vizuri, this is what I wanted. Yeah, nilikuwa nataka afanye hivyo vizuri.
Okay. By the way, video ina video vixen ambaye pia ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii na zile amshamsha zake. Anyway, ulimiti vipi na BEYONCE wa BUZA? Umaarufu wake ni BEYONCE wa BUZA. I think unajua hiyo yake yake. By the way, anaitwa Stella.
Yeah, I know, but you can't imagine that I met with that girl before hata hajaanza huo superstar. Yani one week, and then
Yaani zile amshamsha zake.
after one week I was like, ah, huyu binti si ndio huyu nilishoot naye video?
Kwa nini ushoot naye muda gani?
I think hata hajawa star bado, hajaanza mambo ya bitoke kupigana na nini. So nilivyoona vile nikasema, jamani inakuwaje?
Au kuogopa?
Niliogopa somehow, but nikaona it's fine because kila mtu ana ndoto yake na kila mtu ana lifestyle yake, so siwezi kumjudge kwa nini anafanya vile au ni kiasi gani anafaidika na maisha yake. No one knows. Yeah.
Sawa. Anyway, by the way, uko under KingsMusic, au sio bwana? Mkataba wako na KingsMusic ukoje? Ni mkataba wa maneno au mkataba wa maandishi?
Naweza nikasema vyote. Vyote kuna
Kwa sababu nakumbuka last time ALIKIBA alikuwa anazungumza kwamba wasanii walijitoa KingsMusic walikuwa na mkataba wa maneno.
Yeah, walikuwa na mkataba wa maneno. Unajua mimi nilivyosainiwa na wao walivyosainiwa ni tofauti. Kwa hiyo mimi wakati wanasainiwa I don't know what's happened. Na mimi nilivyosainiwa ni tofauti. Kwa hiyo mimi nilivyosainiwa najua misingi yangu na sheria zangu kama msanii kwa sababu na wanasheria. Lakini wao walivyosainiwa I don't know. So yeah, naweza kusema hivyo.
Okay. So ilikukata baada ya washikaji kuondoka au ilikuwa ni washikaji waliacha mchongo au wameacha pengo?
Wameacha mchongo kwa sababu bro, ngoja nikwambie kitu. Kwa sasa hivi unamjua Ali, ana wapenzi. Ali ni msanii, ALIKIBA ni msanii tofauti. He is my brother, simuongelee kama my brother. Namuongelea kama msanii ambaye labda tuseme ambaye hata kama ningekuwa nje ya KingsMusic. Ni msanii ambaye kabla sijaingia KingsMusic ni msanii ambaye ana mapenzi na watu in reality. Unajua watu wanampenda in reality. Kwa hiyo sidhani kama unahitaji mashabiki fake. Unahitaji mashabiki ambao wako real. Na kama wanaamini kitu ambacho kinatoka kwa ALIKIBA is real, then watakuwa appreciate kama wanavyo appreciate ALIKIBA. So it's a good thing for artists. I think wame miss that kind of point, but I don't know kama wana maisha bora zaidi wanafikiri wanaweza pata. I don't know. I don't want to talk about them, but me, I'm grateful to be here. I'm very, very grateful. Yeah.
It's your time now. Sio?
Yeah, in short time, I'm very, very, very grateful. Fantastic.
Okay.
Yeah.
Anyway, by the way, najua kuna mashabiki ambao pia wana wish kwenda kuona mzigo YouTube. Vipi mzigo kwa mtu ambaye pia hajauona? Iko kwenye account ya nani? Ya ALIKIBA, ya KingsMusic au ya Tommy Flavour?
Kwa upande wangu KingsMusic ipo, lakini pia kwa Tommy Flavour ipo, Instagram ipo, YouTube ipo, Twitter. Pande zote zipo. Kwa hiyo watu waingie kwa wingi to support good music, to support KingsMusic, kwa sababu tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya vitu vya kibunifu na vitu ambavyo vinaweza vikatufikisha mziki wetu wa Bongo Flava kufika mbali. Kwa hiyo waendelee kutusupport na sisi hatuta disappoint.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Bana, najua kuna projects ambazo zinakuja very soon, au sio?
Yeah, sure.
What next baada ya Umukwano?
Kuna something new before Ramadan. What to expect?
Okay.
Yeah.
Au sio?
Yeah. Kwa watu expect something new before Ramadan. Yeah.
Sawa. Lakini pia before sijamaliza, huoni kwamba mnawakata mashabiki kuweka ngoma kwenye YouTube tofauti tofauti?
No, sisi tuna, kama mtu anajua akaunti yangu ya Tommy Flavour haina haina, iko very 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 open kwamba ni Tommy Flavour at Instagram, Tommy Flavour I used to tell people all the time. Kwa hiyo sidhani kama mtu ataenda akaunti nyingine labda kuangalia, hata kama anaweza kuangalia akaunti nyingine, najua itakuwa na link yangu, still bado itamleta kwenye akaunti yangu. Yeah, so still najua ni supporters sometimes wanakosea how to support, but they are supporters. I appreciate them. Yeah.
Na inakukata kiasi gani jinsi ambavyo watu wanacompare wewe na ZUCHU, sio na IBRAH kwenye Instagram? Nimeona pia kuna watu wanakuwa compete fulani.
Okay, I don't think kama nahitaji sijifananishi na Zuchu kwa sababu Zuchu najua na mziki wake, ana ndoto zake, ana nafasi bado, anaendelea kukua. Unajua bado sihitaji kumuelezea kwamba atakuwa kiasi gani na ni ndoto zake, but I'm grateful for her and me I'm grateful for myself and naamini katika ndoto zangu, lakini tunachohitaji kusupport is good music, so let's support good music and tufike level ambazo tunataka kufika. So yeah.
Anyway, Tommy, najua wewe ni songwriter na story ambayo pia ninayo behind ni kwamba umeandika ngoma nyingi sana, au sio? Umeandika One Day ya Nandy, I think, eh? Na ngoma gani zingine?
Katukatu ya Maosama, a lot of songs, Ommy Dimpoz, Yanje, You're the Best, Baba Ni Wewe, a lot of songs Tanzania na nje ya Tanzania. Yeah.
Vipi kwenye Dodo pale?
Kwenye Dodo nayo nimeshiriki mawazo, lakini siwezi kuzungumzia sana kwa sababu najua si wasanii wa KingsMusic, tunafanya kazi katika ushirikiano. Kuna vitu sio lazima niseme kwamba nimefanya, na kuna vitu ambavyo nimefanya katika umukwano si lazima Ali aseme nimefanya. Unajua tunashirikiana hivyo like a family, kwamba naweza nikafanya kitu, Ali anaweza akafanya kitu akanishauri kimawazo kwamba hapa toa hichi, ingiza hichi, fanya hichi, which is grateful for me kwa sababu yeye amenitangulia katika game. Yeah, I'm appreciative for that. Yeah.
Sema Ali lazima ametakuwa amekutengeneza, maana una upole upole fulani. Hauna mamshamsha yetu mjini hapa.
Hapana, kwa sababu ninaheshimu kila mtu, naheshimu everything. Yeah, I'm trying to be smart, lakini si kama mnajua kila aina ya maisha ni machaguzi. Unachagua kuishi hivi, kuishi hivi. Kwa hiyo kama niko different, this is what I like. Napenda niwe different kwa sababu sitaki kufanana na mwingine. Kama watu washazoea kuona wasanii wakifanya hivi, basi kuna wasanii ambao wako design hii na wanaweza kufika mbali. Yeah, no.
Hapo utafika mbali, you are smart.
Thanks so much, bro. I do appreciate.
Yes, bana, before hatujamaliza huu mchongo sio mbaya bana, tukipigiwa pigiwa gitaa. Sema mimi na enjoy sana mzee wangu. Em tupigie kidogo bana. Tupigie kidogo bana tu enjoy. Unajua watu tunaopenda muziki eh?
Hivi umeshushwa maana uko pie pumba,
Asante baba.
na nimeshitushwa na utamu pelemende lona. Mapenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana mama, na leo nikifa nibaki jirudia, ni take over, ni take over your mind, unani bless, unanipa no stress, kukuvesha la so yes. Tuombe Mungu a bless, baby you're my princess, yeah. Nikoshe yeah. Na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima. Mukwano gwo na enjoy penzi lako, niko hoi omukwano gwo na enjoy sing penzi lako niko hoi.
Yeah man. Oya, sikiza, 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 sikiza Dodo kidogo, Dodo, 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 Dodo. Mashabiki wanataka Dodo.
Okay.
Dodo, Dodo kwanza, Dodo.
Kupenda ni vitendo, so maneno maneno, leo nakupa vitengo kwa kufika malengo, nimekupa kitengo kwa upendo upendo, we bwana wanazengo, azeni vikao vya sendofye, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza namba moja wote na kuka.
Wewe. Asante. Jamani dada zangu. Bana bado ana malengo jamani. Au vipi eh? Mrelax, afanye mziki.
Bana, asante sana kwa mshikaji wetu ambaye umefuatilia vizuri interview. Mimi naitwa Roger Mastory, Instagram nifuate vile vile Roger Mastory, lakini pia behind the camera mshikaji wangu Brotherhood, umetisha sana, Brotherhood_255 Instagram, au vipi? Bana, next time pia tutakuwa na star mwingine Tommy Flavour, fuata mzigo wake unaitwa Umukwano, bonge moja la ngoma, can you imagine?
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.